Laikipia Kaskazini, eneo lililo na sehemu za kuvutia macho kama mwamba huu. Angani taswira ni kama hii. Twala Teneba, shamba la ekari 40 linalomilikiwa na kundi la kina mama.
Twala ni kikundi ya wamama ambayo ni umbrella ya vikundi sita ya wamama kutoka community land mbili, Ilpolei na Munishoi. Hawa community land wakatupatia 40 acres. Sasa wamama wanafanya mambo yao within the 40 acres, na tunafanya mambo ya ecotourism. Pia tunauza hii cactus. Hii cactus haina jina ya Kimasai sababu haikuwa hapa mbeleni. It's not indigenous, it was brought by a colonial government. So watu wanasema ililetwa na wakoloni kufence kwa maofisi zao.
Na hii mdudu ni kitu mgeni tulikuja pata juzi, kama miaka sana nafikiri kama tulikuwa hesabu kama 1980 tukaona kama tumaua, si tukushughulika. Hii kitu ilikuja katambaa tu kama sio hatujui ni nini, na tukuwa anajua ubaya yake.
Mahali inamea hakuna nyasi tena. Pia miti ukiangalia sana mahali huu mmea iko, miti haina si green sababu inakunywa maji mengi sana. Na hata wakati ya inaweza grow anywhere, inaweza mea ukiangusha juu ya mawe inaendelea kumea, ikiingia juu ya nyumba inamea, juu ya mti inamea, so inaweza mea kila mahali.
Invasive species is any plant, whether exotic or indigenous, that has characteristics that outweigh other plants in the ecosystem that they live in. In this case is that the ecosystem gets distorted so that it loses what we call the ecological integrity.
Mmea huu wa cactus umelaumiwa kwa kumea kwenye eneo kubwa la Laikipia Kaskazini na kusababisha upungufu wa malisho ya mifugo. Ili kupunguza kuenea kwa mmea huu, juhudi za kung'oa na kuweka bakteria ya kumaliza zimetumika hapa. Mmea huu pia umelaumiwa kwa kudhuru mifugo. Kila wanapokula matunda yake, kuna miiba ambayo huwadunga macho na kuyapofua.
Ng'ombe ikifanya hivi inajiweka kwa macho. Mpaka sasa hata sisi kama mimi naona ni mwili yangu madoadoa, lakini si ati inatumia ile sababu yake na narukia kila mtu.
Wale wanyama ambao wa kipekee ambao hawafektiwi na hii cactus ni nugu, baboon. They are smart animals. Hawa wanajua kuharvest, wanapanguza vile tulipanguza, anaweza roll chini ama ashukue tu kitu apanguze, afungue ale ndani, atupe kule nje.
Huku ikizingatiwa kuwa eneo hili huwa na wanyamapori wengi, ndovu wanasemekana kusaidia katika kusambaa kwa mmea huu, kwani kila wanapokula matunda yake, mbegu yake husambazwa kupitia kinyesi cha ndovu.
With the condition that I was saying about the climate change, this plant has started now coming up in all places, all parts, eliminating other plants.
Kando na madhara ya mmea huu kwa mazingira, hapa kina mama wako katika harakati za kuchuna matunda ya dungusi kakati ambao hutumiwa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Matunda haya pia huliwa moja kwa moja.
So hii lipstick itatoka after how long?
Kama ina Vaseline itatoka haraka, lakini kama ina Vaseline itadumu.
So warembo wanaweza paka hii kitu wakae sawa.
Wanaweza, Ina taste aje? Si ina taste kama plums.
Ina taste kama plums na si kali, yani iko na kautamu fulani.
Matunda ya mmea huu yanatumika kwa kutengeneza mvinyo, sharubati, jemu ya kupakwa kwa mikate, miongoni mwa bidhaa zingine.
Na hii ni mboga gani?
Ni katika majengo haya ya kituo cha Laikipia Permaculture ambapo bidhaa hizo hutengenezwa. Kwanza matunda huoshwa na kutiwa kwa mashine hii ya kutengeneza sharubati, kisha kusagwa.
Inafinya, ina separate, inaondoa mbegu, inaondoa pulp. Ile ambayo tunatumia ni pulp. Pulp yenyewe tunatumia kwa hizo vitu vitatu ambavyo nimesema, jam, juice na wine. Kila kitu iko na njia yake ya kutengeneza. Kuna juice ambayo tunaipackage ikiwa hivyo hivyo bila sukari yoyote, bila chochote. Hiyo tunaita concentrate sugar free juice. Alafu kuna ingine ambayo inakuja inachanganywa na asali ama sukari kama mtu ana asali, inatengeneza concentrated sugar added juice. Pia inatengeneza jam. Jam tunalete tu hiyo pulp, tunalete inapikwa.
Inapikwa kwa degrees kiasi kwanza 50 ili kuua microorganisms. Na hiyo jam imepimwa iko KEBS certified, na pia hiyo juice imepimwa iko KEBS certified. Huu nao ni mvinyo wetu kutoka kwa hiyo matunda. Hakuna kitu ambacho kinatupwa kwa huo mmea, kwa sababu mbegu inakaushwa na inatengeneza mafuta, mafuta ambaye ni nzuri sana kwa kutengeneza cosmetics. Mafuta yenyewe inarudi kwa kina mama, au kina mama tunaofanya kazi na hao wanatengeneza sabuni, wanatengeneza cream, shower gel na shampoo. Prickly pear jam tunaita naishamu jam ama tamu. Naishamu ni tamu kwa Kimasai.
Ilikuwa ni pilot project yetu kujaribu kuona tutaiangamiza hii mmea namna gani. Kwa sababu watu wametumia mbinu mingi, wamekuwa wakitengeneza shimo kubwa, wanakata, wanaweka pale, lakini mvua ikikuja inamea tena, kwa hivyo inakuwa resistant. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia hii mmea kwa njia tatu: socio economic impact, environmental impact and economic impact. Tunapunguza kwa njia mbili, kwa kupress mbegu kwa sababu haiwezi kamea tena, kwa kukatakata na kugrind ile leaves yake na kuweka kwa biogas, haiwezi mea tena.
Kuna manufaa ya kiafya ya sharubati ya dungusi kakati kama vile kupunguza sukari kwenye damu, kupunguza mafuta mwilini, kukabiliana na ugonjwa wa baridi yabisi au arthritis, miongoni mwa manufaa mengine.
Iko na magnesium ambayo iko juu sana, na pia iko na zinc, na pia iko na kile ambayo wanaita high antioxidation properties.
Mbali na hayo, matawi ya mmea huu hutumika kutengeneza gesi ya kupikia maarufu biogas. Kwanza hukatwa kwa vipande vidogo na kusiagwa, kisha kusukumwa kwa puto hii kupitia mfereji huu, na baada ya muda utapata gesi ya kupikia. Kaunti ya Laikipia na maeneo mengine ya nchi yaliyoathiriwa na mmea huu yanaweza kuutumia kwa njia hizi ili kuupunguza au kuudhibiti, na wakati huo huo kutoa nafasi za ajira. Japokuwa mmea huu wa dungusi kakati, kwa kimombo cactus, ni wa umuhimu mkubwa kwa binadamu, madhara yake kwa mazingira ni bayana. Cha msingi sasa ni utafiti zaidi kufanywa ili kubaini jinsi ya kushughulikia. Jan Kaburu, K24, makala ya Sauti ya Mazingira kutoka kaunti ya Laikipia.